Naam, tukitokea huko Kakamega tuelekee Mombasa ambapo halmashauri ya uchukuzi wa usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na wadau katika sekta ya uchukuzi imezindua teknolojia inayotumia kamera za CCTV kufuatilia usalama wa madereva barabarani na iwapo wanafuatilia kanuni zilizowekwa. Wakizungumza mjini Mombasa, NTSA imekiri kuwa teknolojia hiyo inalenga madereva wa masafa marefu na kudai kuwa asilimia 85 ya ajali zinazoripotiwa nchini ni kutokana na utepetevu wa madereva. Kifaa hicho kitakuwa kinafuatilia matukio ya madereva kutoka Mombasa hadi Busia mpakani mwa Kenya na Uganda. Takwimu kutoka NTSA zimeonyesha kuwa zaidi ya watu 4,000 wamepoteza maisha kutokana na ajali.
Tunachukua jukumu ya kuhakikisha kwamba driver anaendesha gari yake kwa usalama, driver anapumzika vile inavyohitajika, na pia katika Maungu Checkmate tuna clinical officer na nurse wa kuangalia mambo ya afya ya driver. Ni kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunajua kwamba hata driver pia ana familia nyuma yake, ana watu ambao wanamtarajia, na akiwa salama barabarani wakati anarudi nyumbani, familia yake inakuwa vizuri.
Check if they are driving safely, and for sure it's a game changer for the authority, for the whole country, for us here in Mombasa, for the transporters, and we really appreciate this initiative. So road safety, it's not about one person, it's not about NTSA, it's not about Checkmate, it's not about individuals, it's about a combined effort.